Mbalizi ni mji ambao ni nyumbani kwa maana ya homeland. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda msimu ambao ni msimu wa masika, kwa maana ya kwamba ni msimu wa mvua. Nimeona niongee na waandishi wa habari tuone wenzetu tunawakumbusha nini. Mbalizi tumekuwa na changamoto kubwa sana mvua zinaponyesha, miundombinu kuwa haiwezi ikabeba changamoto hizo za maji kwa maana ya mitaro. Mbalizi tuna siku kadhaa karibia ni miezi miwili, takataka zimekuwa tatizo kubwa sana. Viongozi waliopata dhamana wanashindwa kutoa takataka kwenye mji huu. Nimeona juzi trekta imepita, ilikuwa imepita moja. Takataka za mwezi mzima kwa population ya Mbalizi huwezi ukapitisha gari siku moja ukasema umefanikiwa kuondoa takataka. Sasa hivi ni msimu ambao watu wameanza kujiandaa kilimo. Kwa maana hiyo ni kwamba watu wanaweza wakawa unapita siku ambayo watu wako shambani na unakumbuka hapa dampozi hatuna. Kwa hiyo gari mpaka litakapofika ndio mtu anapotoa takataka ndani na anaenda kuzipeleka kwenye gari. Changamoto hii inaenda kuwa kubwa sana kwenye msimu huu wa mvua tunaoelekea, kwa sababu kwa sehemu kubwa watu wa Mbalizi wamekuwa na desturi, mvua inaponyesha takataka zile zinatupiwa kwenye mitaro ya maji, kwa maana isukumwe iondoke, iondoke isukumwe kwa njia ya maji ya mvua. Sasa nachokiona sasa hivi takataka bado zipo na ni nyingi sana kwenye mji. Kilichotoka sidhani kama kimetoka ni 20% imefika katika 100%. Kwa 80% ya takataka bado ziko kwenye majumba ya watu, ambacho mwisho wa siku tunaweza tukatengeneza mlipuko mkubwa sana wa magonjwa kwenye mji wetu kwa namna moja au nyingine. Lakini mitaro hii haibebi vizuri maji na kuyatoa kwa sababu watu wanatupia takataka mle ndani. Lakini vile vile kuna maeneo kama ya Shigamba, maeneo ya Mtakuja, maji huwa yanakutana na yanapita chini ya karavati ile ya kwenda Mtakuja. Kuna haja gani ya kuruhusu maji yanayotoka Mtakuja yanavuka reli yanakuja huku mjini, kwa maana yanakuja kupita tarafani, maeneo ambayo yanakuja kuleta maafa makubwa? Kwa nini tusingetengeneza miundombinu ya kuyakata yale maji yaelekee uelekeo wa Wenda? Ingeweza kutengeneza sana mji wetu, kwa maana ya kwamba kuhakikisha hii changamoto ya mafuriko inapotea. Kwa waheshimiwa, watu wanaopaswa kufanya hili jukumu ni viongozi waliopata dhamana. Kazi yetu sisi ni kuwaambia na kuwaonyesha ni kitu gani wanapaswa kukifanya. Kwa hiyo sasa hivi kuna karavati limetengenezwa la kupitisha maji chini kwa chini. Kila mtu analifahamu, la kutoka Mawenzi kuelekea Mapelewe. Lile karavati actually limeziba. Takataka zilizopo pale hakuna maji yanaweza kupita. Mimi najiuliza, hivi mainjinia wetu huwa wanasoma kweli au mtu anasubiri apate hela ili maisha mengine yaende? Hata siku moja huwezi kuwa na karavati refu kama vile, hata kama ingekuwa ni chemba ya choo, lazima iwe na chemba. Hata ingekuwa ni bomba ya choo. Leo unatengeneza karibia nusu kilomita, unatengeneza karavati ya chini, hata takataka zikiingia kule mnatoaje? Na kwa slope iliyoko pale, kwa sehemu kubwa maji hayawezi kukimbia. It was plain. Ni sehemu ambayo ni sio eneo ambalo lina steep slope kama inaweza kukimbiza maji. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni kubwa, na viongozi watambue kwamba watu wanatakataka majumbani. Hata gari siku ilipopita watu hawakuwa na taarifa kwamba gari inapita. Kwa mji wetu utabaki kuwa ni sehemu ya uchafu kulingana na population ya mji unavyokuwa, kama endapo hatutachukua hizi tahadhari mapema kabla ya mvua. Lakini takataka hizi ni chanzo cha mlipuko wa magonjwa. Yako magonjwa kama vipindupindu, ziko typhoid na kadhalika. Haya maji yanaweza kaleta pia fungus na kadhalika. Mji wetu umekuwa ni mji ambao unadharisha taka kwa wingi sana. Kwa hili la takataka kiuhalisia hatuwezi kuwaacha viongozi wakashindwa kutimiza wajibu wao, wakawa wanasubiri siku maafa yatokee, wajitokeze, wajifanye kama wanaisaidia jamii, wakati huo walikuwa wanaweza wakatafuta solution mapema kabla ya mvua hazijaanza kunyesha. Jambo lingine la msingi, njia za Mbalizi kwa sehemu kubwa hazipitiki mvua zinaponyesha. Mimi nilitegemea hao wanaojiita TARURA, nimeona na baadhi ya viongozi wana ziara, sitaki kuwasema ni wakina nani. Najiuliza mara mbili, kila siku wanatuimbia wimbo ule ule, wimbo ule ule wanaimba.
Wimbo wao ni wimbo ambao hauna chorus. Kila siku tutatengeneza barabara, tutatengeneza barabara. Mwisho wa siku hizo barabara hazitengenezwi. Hawa watu wanajiita TARURA wako wapi? Miji kama ya Mbalizi, jimbo zima Mbeya DC, mji wake ni Mbalizi. Unapokuwa na mji kama wa Mbalizi, unashindwaje kutengeneza miundombinu kwenye mji ambao halmashauri ambayo inabebwa na mji wa kata ziko mbili tu? Unashindwaje kutengeneza miundombinu ya barabara za kupitika? Leo barabara za Mbalizi ni njia za maji, yaani mvua ikinyesha watu wanasubiri. Ukiangalia mvua ikinyesha almost karibia masaa mawili matatu mpaka manne, watu wanasubiri maji yapite ndo arudi nyumbani. Tuna watoto kwenye mitaa yetu. Kwa maji yanayopita pale ni hatari. Tutabaki kila siku kwenda kuwaokotea watoto mitoni kwa sababu sisi wenyewe hatuwajibiki kwenye nafasi yetu. Leo hii tutengeneze miundombinu ambayo itasababisha maji yapite vizuri. Sasa hivi tunaenda msimu mwingine wa mvua. Kama tunaenda msimu mwingine wa mvua, kwa maana kwamba tunaenda nani wa mvua, hakuna kitu kilichotengenezwa hapo katikati. Kwa hiyo nini najaribu kukisema? Najaribu kusema ni vizuri tukachukua hatua kabla ya kupata majanga. Lakini tumeona watu wa hali ya hewa wametoa takwimu zao kwamba mwaka huu inawezekana ukawa na mvua ambazo zinaweza kuleta madhara. Wote tumeona. Sasa sisi tunajiandaaje? Kwa moja ya changamoto kubwa ambayo viongozi wanapaswa kujua ni moja, ni hilo. Miundombinu sio rafiki, ziwe barabara, watoto wanatoka mashuleni. Mfano wanafunzi wanaotoka Ndola, Mapelele, wanaporudi nyumbani wanakutana na maji mengi sana njiani, kitu ambacho ni hatari kwa watoto ambao wanaenda kuanza darasa la kwanza, la pili na la tatu. Wanaweza kadhurika. Ni kwa sababu barabara zetu ndo zinazopitisha maji. Watoto wanatoka shule, mvua imenyesha mchana, anawezaje kurudi nyumbani kama barabara zimejaa maji? Ni vizuri tukachukua suluhu mapema ili tuweze kuokoa jamii yetu ya Mbalizi. Mji wetu unakuwa, lazima viongozi pia waanze kukua kwenye akili, kuweza kuangalia demography ya ukuaji wa mji unakimbiaje. Viongozi sio wakati wa kusubiri, unasubiri msiba ndio uende kutangaza matangazo. Una mikutano yako, fanya mikutano, waambie wananchi ni suluhu gani ambazo tunatakiwa kuzifanya. Mambo ya kutegea msiba, mtu msiba umetokea ndio uende kutoa matangazo yako, au unasubiri pale ndio ufanyie mkutano. Msiba wenyewe hauna minutes kwamba unaweza kaandika minutes za kikao na mtendaji akawepo kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Hapana. Viongozi wa Mbalizi lazima wabadilike, waanze kufanya mikutano ya hadhara, watu waweze kutoa maoni yao. Lakini hii ya kusubiri misiba ndio muende mzungumze na wananchi ni fedheha sana. Kwanza msiba ni shughuli ya mtu binafsi, sio shughuli ya kiserikali. Ni shughuli ya ni msiba, ni shughuli ya kiukoo inahusika serikali, kwa maana ya kwamba watu wale wako chini ya serikali na kadhalika, lakini sio sehemu sahihi ya kufanya shughuli za kiserikali kwenye msiba. Kwa hiyo vizuri wakawa na mikutano yao kwa mujibu wa katiba inawaelekeza, wakawasikiliza watu changamoto gani wanatamani wazitatue. Asante.